Mambo vipi mdau wetu, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru kwa dhati kwa kuendelea kuikumbatia East Africa News, Mino Bongo pamoja na One Vision TV. Kama bado hujafollow na kusubscribe YouTube channel yetu pamoja na mitandao yetu ya kijamii, fanya hivyo ili wa kwanza kupokea update mbalimbali. Niko na
Official Husna 6.
Okay, Official Husna 6 niko naye hapa, nimekuja kupiga naye story. Sababu zilizonileta kwake ni mbili. Ya kwanza aliwachamba Harmonize na Kajala, lakini sababu ya pili aliwachamba mabi wadogo. Anadai kwamba mabi wadogo hawajui kuoga.
Yaani wanakuwa wanalinga sana akishaingia kwenye ndoa. Yaani wanajikuta wao ndo kama wazuri sana, wanajikuta wao ndo wao, yani wao ndo kila kitu. Kumbe hamna, wanaume tu yani wanakuwaga hivyo. Anaweza akawa na mke wake mzuri tu nyumbani, anampenda vizuri, ana familia yake safi. Lakini wanaume wanakuwa na ile kawaida ya tamaa. Yaani unajua nyinyi wanaume mmeumbwa na tamaa. Ili kitu kufunua funua. Kwa hiyo mtu anaona akishaolewa mke wa pili, yani anajiona yeye ndo bora kuliko yule wa kwanza. Anajiona yeye ndo kila kitu, yani yeye ndo anaweza kupika, anaweza kuoga, anaweza kufua. Yani yeye ndo anaweza kila kitu, ndio maana kaolewa. Kumbe haiko hivyo. Kwa hiyo nimewachamba, yani waache viherehere. Yani mtu unapokuwa umeolewa mke wa pili na mke wake ikiwa bado yupo ndani, maana mtu unajua yani wewe ujione bora ikiwa labda wewe umeolewa afu mwingine ametoka. Lakini wewe unaolewa afu mkubwa bado yupo, yani mke mkubwa bado yupo, afu wewe umeolewa sasa unajikuta nani? Kwamba una yani upo tu kama yule, kwa sababu kama ingekuwa wewe maana yule angetoka, wewe ndio ungeingia. Lakini yule bado yupo na wewe upo, manake wote ni wake zake na mke wake bado anampenda. Na wanaume kawaida hamridhikagi na mwanamke mmoja. Kwa hiyo kuolewa mke mdogo yani sio sababu ya wewe yani kujiona kama wewe ndio bora, yani wewe ndio ile kila kitu. Yani unajua kuna watu wanashengesha. Yani kuna watu wanashengesha mtu akiolewa mke mdogo. Sio hata nikwambiaje.
Hivi wale ambao huwa mume akioa mke wa pili yeye anaondoka, mke wa kwanza anaondoka anaenda kwao.
Yani watu wanatofautiana. Unajua kuna mwingine hawezi, yani unajua kushare mapenzi kitu kigumu sana. Yani kuna mwingine hawezi, binafsi hata mimi mwenyewe pia siwezi. Yani kushare siwezi.
Kwa nini?
Bora ni share na mtu ambaye sijui yani kama ana share. Lakini kabisa mtu najua kabisa hivi mume wangu tupo wawili, anatoka kwangu anaenda kwa mtu mwingine, sijui yani siwezi. Kwa hiyo kuna mwingine roho yake yani wengine hawezi, watu tunatofautiana nafsi, roho zinatofautiana. Kwa hiyo ndio hivyo, mwingine anaona mambo yasiwe mengi, bora abebe vilago vyake aondoke.
Kwa hiyo wewe hapo mume wako akichukua wa pili?
Mwenzangu mimi mpaka akichukua wa pili kwanza mimi kwanza mpaka anafikia hatua kwenda kuchukua mke wa pili, maana kashaniona mimi kuna vitu sina. Yaani nishapungua viwango. Kwa hiyo siwezi, naondoka tu.
Lakini kuna wengine wanadai kwamba sababu ya wanaume kuchukua wake wa pili ni nyinyi wanawake, labda kuna vitu unakuwa mfanyii mmeo.
Hamna chochote, hamna kitu kama hicho. Wewe fanya vitu vyote, piga msamba mpaka juu ya bati, lakini mwanaume akiamua anaenda kuchukua mke wa pili na watatu. Yaani unaweza mtu ukaolewa wewe wa kwanza, akaja mwingine wa pili, ukaolewa labda ndo tumemaliza tupo wawili, anaongezeka mwingine wa tatu. Ana yule wa pili naye kimeshindikana kitu gani? Mpaka akaletwa watatu. Kwa hiyo ni wanaume tu wakogo hivyo, yani mpo hivyo.
Unamridhisha kwa kila kitu.
Kwa kila kitu, kwani mwanzo mtu utakuta mtu anaoa mke wa pili, mke wake wa kwanza akakaa naye miaka karibia 10 15. Kwa hiyo miaka yote walikuwa wamridhishi. Wewe unavyohisi na mtu kazaa naye watoto, yani miaka yote hakujua kama mke wangu ndo mchafu, hajajua kama mke wangu hajui kupika, yani mambo yote alikuwa hajaona, kaja kuyaona sasa hivi.
Sasa kuliko kuwachamba mabi wadogo, si bora unamchamba mume?
Bi mdogo wewe umetakiwa, yani mume wangu pia naye anachambwa kipekee yake, yani kindani ndani, ila wewe bi mdogo mwenye kelele, yani unajua kuna wengine, mwingine akishakuwa ameolewa saa tulia, wewe ushaolewa tayari ushaingia ndani ya ndoa, basi tulia. Acha zile kaeka kelele, acha. Sasa kuna mwingine akishaolewa akiingia ndani, yani anataka yeye sasa ndo awe mbele. Yani kashasahau kama yule mwanamke alikuwa tayari ana mume wake nyuma. Yeye sasa ndo anataka kelele, eti ndo anataka ratiba apange yeye, anataka kila kitu yeye ndo aanze yeye, yani mambo yote anataka yeye ndo awe kimbele mbele. Akati anajua kabisa kama kamkuta mwenzie.
Okay.
Kwa hiyo kwa nini yani sio shida, yani mke mdogo kuolewa mke mdogo sio shida, tulia. Yani ushaolewa mke mdogo, ushaingia ndani basi umeshinda, kwa hilo ushashinda. Tulia basi.
Lakini wewe unaweza kuishi na bi mdogo?
Mimi siwezi jamani, si nishakwambia siwezi.
Kwa nini usiweze?
Kwanza wewe mwenyewe unaona mimi naweza nikaishi na bi mdogo? Yaani bi mdogo naweza nikaishi naye?
Kwa nini usiweze?
Siwezi kiufupi. Maana shengesha zangu sio ndogo. Siwezi. Sababu yani itakupa balaa mimi nahisi. Yani ikaika zake sijui itakuwaje. Siwezi na naomba Mungu isije kunikuta katika maisha yangu.
Uliwachamba Harmonize na Kajala, kwani walikufanya nini?
Harmonize kwanza mimi mtani wangu. Mimi Mdengereko, Harmonize Makonde. Kwa hiyo cha kwanza ni mtani wangu, afu tena cha pili, wewe mwenyewe huoni kama wale wanaboa.
Harmonize na Kajala wanaboa.
Yaani wanaboa vibaya mno. Yaani wanaboa mpaka wanaboa tena.
Wanaboa.
Wewe mtu kama vile Kajala alivyo kashakuwa mtu mzima, eh? Huyo Harmonize naye ndo kama vile. Sasa huu mwaka ngapi kila siku tunasikia tu wanarudiana, wanaachana. Wanarudiana, wanaachana. Yaani penzi halina mwendelezo. Yaani penzi lao yani kama vile chakula yani hakina expire date. Unaona hizi sasa hivi kishaanza ku expire ndo kinarudi tena mjini. Kwa hiyo kiufupi wanatuchosha sisi mashabiki zao, wanatuboa yani.
Wewe ushawachoka.
Yaani binafsi nimewachoka mpaka najisikia kutapika.
Kuliko muombee ndugu yako Harmonize kwamba sasa hivi iwe ndoa wewe ndio umewachoka.
Yaani mimi Harmonize sio ndugu yangu, narudia tena. Kwanza sina udugu na Makonde. Yaani Harmonize sio ndugu yangu na sina udugu na Makonde, yule ni mtani wangu tu. Ehe. Na mimi ninachomuombea, yaani namuombea Mwenyezi Mungu apate mtoto mdogo mdogo mzuri mzuri, hata kama Makonde mwenzie huko au mtu yoyote tu apate mzuri mzuri, anaendana na yeye amuoe atulie tu yani.
Sasa ndio muombee mazuri mtani wako.
Ehe, kuliko izekaika mjini mara kila siku yeye Kajala. Yeye yani tukishaanza kusahau anarudi tena. Tukishaanza kusahau anarudi tena.
Lakini watu wanasema nyota ya Harmonize haing'ai bila Kajala.
Hamna, kila mtu ana nyota yake, haing'ai kivipi? Mbona hata Kajala pia nyota yake haing'ai mpaka Harmonize. Kwani mbona kipindi chote na maana alikuwa hana penzi jipya? Mbona hatujawahi kusikia kama sasa hivi Kajala yupo na huyu na huyu? Lakini akishakuwa na Harmonize ndio tunajua sasa Kajala yupo mjini, Kajala ana penzi jipya. Kwa hiyo ni kiufupi wote wanategemeana. Harmonize ana nyota yake, Kajala ana nyota yake. Ila tu mimi yani katika nafsi yangu sipendi penzi lao, yani linaniboa mno. Natamani hata kutapika nikilifikiria.
Penzi la Harmonize na Kajala.
Sana, yani sipendi.
Penzi ambalo linapendwa na taifa nzima.
Yani yule Makonde kwanza ninavyomchukia alivyokuwa mfupi. Picha linaanza kwanza Makonde jamani, Harmonize jamani mbaya, kijeba jamani, mfupi baba yule. Na natamani hata nikutane naye live.
Konde Boy.
Sana, na nitamchana, nataka kumuona live.
Au wewe unampenda?
Nimpende Makonde mie. Yaani kata kama dunia mzima wanaume wote wameisha, wamebaki wa Makonde. Kwanza wewe kusikia hata kama hivi labda imetokea ajali sehemu labda hivi labda kuna Makonde na watu wengine, utasikia ajali bwana imetokea wamekufa watu 10 na Makonde wawili. Yaani kwamba wanatengwa, wanajulikana kabisa ni watu wa aina fulani. Kwa hiyo ni mimi kiufupi Makonde hapana. Siwawezi. Kwanza wabishi, alafu wanajifanya kila kitu wanajua, wakorofi. Wao wajui tu, wale mimi ndo jirani zangu na ndo nawajua vizuri tu. Na nishai kukaa nao jirani hivi na hivi. Yaani kiufupi ni watu fulani hivi ambao ni wakorofi wabishi, siwawezi.
Sifa mbili za wanawake wa Kindengereko.
Sio mbili, tuna nyingi. Kwanza wazuri kama unavyotuona.
Tatu.
Yaani sio mimi tu yani. Nikikuletea hapa hata ile watatu mwenyewe utakubali.
Ndio.
Cha pili tunaweza mambo yetu yale. Wanasema tu mapenzi sijui ameanzia Tanga sijui nini hajaenda Ndengereko Rufiji hajaenda.
Ndio kwenyewe.
Ehe.
Cha pili hicho.
Cha pili. Cha tatu wasafi yani. Alafu tuna yani sijui hata nikuelezee vipi. Tuna sifa nyingi, nyingine watanisaidia watu.
Kwa hiyo cha kwanza umesema wazuri, cha pili umesema yale mambo mnayajua, cha tatu wasafi, cha nne mnajua kupika.
Tunajua kupika sana. Sana yani balaa. Sana. Sana vibaya mno.
Harmonize amefeli wapi mpaka anaenda huko wakati?
Mimi mwenyewe nashangaa. Yaani mimi mwenyewe nashangaa amefeli wapi? Na pale anapita kila siku Rufiji pale anapita.
Yawezekana hamna nani mzee wa mizigo yule. Wandengereko yawezekana.
Mizigo hakuna, yani hakuna kabila ambalo limekosa mizigo. Hamna. Hata kama ukikosa mzigo kuna vitu vingine, kwani Mungu atakupa mzigo? Yani unajua mtu unaweza kumenyimwa mzigo lakini una kitu kingine.
Na sasa Konde ye mizigo.
Sasa mizigo ndio inamfanya yeye yani afeli. Mimi namchukia kwa nini? Kwani huko Makondeni kwake hakuna mizigo? Hata Kajala pia naye anakosea. Kwani anashindwa kutafuta tu mtu tu yani jibaba jibaba tu wa aina yake, wa hadhi yake nini, mrefu mrefu hivi, akaishi naye na akaa naye. Kwani anamng'ang'ania yule kijeba?
Wewe mimi nimeona, mimi naona macho yako kabisa yanaongea wewe unampenda Harmonize. Yaani unakereka kuona yuko na yule wakati wewe upo.
Hamna. Simpendi wala nini. Ila tu mtani wangu ndio hivyo, yani mwisho wa siku ni mtani wangu. Ushaelewa, mwisho wa siku ni mtani wangu namtania hivyo, na sio tu kwake, yani si kama kwa yani wanaojua Ndengereko na Makonde ni watani.
Tuachane na utani sasa, ongea ukweli. Penzi la Harmonize na Kajala ni kali?
Penzi lao ni kali, mwisho wa siku ni kali. So wamependa na wao bwana. Mimi siwezi nikaingilia, sijui wanapeana kitu gani. Hivyo, lakini upande mwingine mimi Harmonize mtani wangu, muda mwingine ndio hivyo kali. Yani mimi muda mwingine aliona zuri, muda mwingine aliona baya. Ushaani nipo katikati, kuna muda linanichefua, kuna muda naelewa. Hivyo.
Sifa mbili za mume wako.
Za mume wangu. Hapo ndo sasa mbona umefika mbali. Sifa za mume wangu tena.
Za Harmonize ushasema hapa, umpendi kijeba mfupi sijui haya. Mmeo sasa.
Mume wangu si mwanaume tu ambaye anajali familia yake, ananipenda, anampenda hivyo.
Okay. Waambie kitu kimoja hapa mabi wadogo zenu.
Mabi wadogo. Yaani mimi mabi wadogo ninachowaambia waache shengesha. Kama ishafikia umeolewa mke mdogo, mume kako, yaani labda uko nje umehaso haso, unajua sasa hivi maisha magumu. Kama umefanikiwa mpaka umeolewa mke mdogo, basi wewe tulia tu.
Sawa.
Kwa sababu sasa hivi maisha magumu, umehangaika, umepata riziki ya ndoa, basi tulia. Yaani ushaolewa, maana yake ulomkuta umemkuta tayari ana watoto, ana familia, wamefanya mambo mengi. Kwa hiyo kama umeolewa mke mdogo, Tulia tu, mwache ule mkubwa, yani wewe tulia tu, fanya mambo, yani cheza pati yako. Acha kelele. Yani kwa wale mabi wadogo ambao unakuwa umeolewa umeingia kwenye ndoa, afu unakuwa unashengesha. Yani mambo yanakuwa mengi kwamba unaona wewe ndio kila kitu, wewe ndio unataka labda upange zamu wewe, kupika mke wake, akija mume basi akichelewa kidogo wewe tena kelele, ulikuwa wapi? Wakati unajua kabisa alikuwa na mke wake na ana mke wake unajua kabisa. Lakini unakuwa na zile shengesha nyingi, mimi naomba tu waache.
Sawa sawa.
Ehe.
Basi mimi nikushukuru.
Asante.